إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول الله عز وجل في كتابه الكريم: وقل رب زدني علما. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala katika kuonesha utukufu wa ilmu ya dini, elimu ya kisheria, akamtaka mtume wake sallallahu alayhi wasallam aombe ziada ya elimu, ziada ya elimu ya dini. Na hakuna jambo lolote ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alimtaka mtume wake sallallahu alayhi wasallam aombe ziada katika dunia hii isipokuwa ziada ya ilmu ya dini. Ibadallah, qala Allah azza wa jalla: wa qur rabbi zidni ilma. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kumwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa qur rabbi zidni ilma, sema we Muhammad, ewe Mola wangu mlezi, nizidishie mimi elimu ya dini. Ibadallah, hakuna utukufu kama utukufu huu wa kutakiwa mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba ziada ya elimu ya dini. Qala al-Imam Ibn Uyayna rahimahullah ta'ala kama fi tafsir Ibn Kathir: ولم يزل صلى الله عليه وسلم في زيادة من العلم حتى توفاه الله عز وجل. أنا سيما الإمام Ibn Uyayna rahimahullah ta'ala, ولم يزل hakuacha kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam fi ziyadatin min al-ilm, hakuacha kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam yuko katika kuomba ziada, kuzidishiwa elimu ya dini, hatta tawaffahu Allah azza wa jalla, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamfisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Lakini ilikuwa kila siku mtume sallallahu alayhi wasallam yuko katika kuzidisha elimu ya dini na kuomba ziada ya elimu ya dini. Mimi na wewe mimbabi aula, ni bora zaidi sisi kumwomba Allah na kutakasa nia zetu katika kutafuta ilmu. Qala al-Imam al-Qurtubi al-Maliki rahimahullah ta'ala: وقال تعالى في شرف العلم لنبيه صلى الله عليه وسلم: وقل رب زدني علما. فلو كان شيء أشرف من العلم لأمر الله تعالى نبيه صلى الله عليه وسلم أن يسأله المزيد منه كما أمر أن يستزيده من العلم. تفسير القرطبي. أنا سيما الإمام القرطبي المالكي رحمه الله تعالى katika tafsiri yake akasema, waqala ta'ala fi sharafi al-ilmi linabiyihi sallallahu alayhi wasallam, na akasema Allah hali yakuwa ametukuka katika utukufu wa ilmu kumwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa qur rabbi zidni ilma, sema we Muhammad, Mola wangu mlezi nizidishie mimi elimu ya dini.
Qala rahimahullah, akasema al-Imam al-Qurtubi, falau kana shay'un ashrafa min al-ilm, lau ingekuwa katika dunia hii kuna kitu ambacho ni kitukufu zaidi kuliko elimu ya dini, la amara Allah ta'ala nabiyahu sallallahu alayhi wasallam, basi Allah subhanahu wa ta'ala wallahi angemwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam an yasalahu almazida minhu, aombe ziada ya kitu hicho. Kama ingekuwa kuna kitu kitukufu zaidi kuliko elimu, basi wallahi Allah andimwamrisha mtume wake atake ziada ya kitu hicho, kama amara an yastazidahu min alilm, kama alivyomwamrisha mtume wake atake ziada ya ilmu. Lakini aljawabu la, jawabu hapana kitu kitukufu na bora kama ilmu ya dini. Ibadallah, qala al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya kama fi Miftah Dar as-Saada, anasema al-Imam Ibn Qayyim katika kitabu chake Miftahu Dar as-Saada alayhi rahmatullah wa tayyaba thara, wakafa bihadha sharafan lililmi an amara nabiyahu sallallahu alayhi wasallam an yas'alahu mazida minhu. Anasema al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, wakafa bihadha sharafan lililm, inatosha aya hii ambayo iko katika suratu Taha aya nambari 114, wakafa bihadha sharafan lililmi, inatosha aya hii kuwa ni utukufu wa ilmu ya dini. An amara nabiyahu sallallahu alayhi wasallam, pale Allah alipomwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam an yasalahu almazida minhu, amuombe yeye Allah subhanahu wa ta'ala ziada ya kutokana na ilmu ya dini. Ibadallah, tujitahidini kusoma elimu ya dini na kuwafundisha watoto wetu na wenzetu, kwa sababu hakuna utukufu kama ilmu ya dini. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. عباد الله، قال الإمام ابن حجر العسقلاني الشافعي رحمه الله تعالى كما في الفتح: وقوله تعالى وقل رب زدني علما. أنا سيما الإمام الحافظ ابن حجر الشافعي رحمه الله تعالى katika Fathul Bari, kitabu chake Fathul Bari, anasema wa qawluhu ta'ala, na kauli Allah aliposema wa qur rabbi zidni ilma, aya hii wadhihu dalalati fi fadli alilmi, hii aya dalili yake iko wazi katika kuelezea utukufu wa ilmu. Lianna Allah ta'ala, kwa sababu hakika Allah aliyekuwa ametukuka, lam ya'mur nabiyahu sallallahu alayhi wasallam, hajawahi kumwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam bitalabi lizdiyadi min shay'in illa min alilm, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hajawahi kumwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika dunia hii kuomba ziada ya kitu chochote illa min alilmi, isipokuwa aombe ziada ya elimu ya kisheria, elimu ya dini. Walmuradu bililmi, na makusudio ya ilmu katika aya hii alilmu shar'i, ni elimu ya kisheria, elimu ya kumjua Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.